Ni sehemu ya mwisho msikilizaji, na tunazidi kusonga mbele kufahamu yale yote ambayo yatatokea kwa Zunde mara baada ya kutakiwa kutimiza masharti, kwa sababu amechoka kudharauliwa na anahitaji utajiri. Na tulipoishia ni baada ya kuona tayari Zunde kaenda nyumbani kwa rafiki yake, ambaye huyu rafiki yake ndiye aliyempa ushauri kwamba oya, kuna namna ambao unaweza wewe pia ukafanikiwa na ukapendwa na kila mtu na ukawa tajiri. Sasa tunaendelea mbele. Langu jina Lucas Lumbasi, mtayarishaji wa hii simulizi ni dada yetu Kiti Fefe. Zunde anasema ya kwamba nilipoinua mkono wangu kuona alama ile, ilikuwa pale tu, ikionekana kama mchoro wa kawaida kwenye ngozi. Hakuna dalili zozote za nguvu au mateso. Nilikumbuka maneno ya mzee ya kwamba kila neema ina gharama yake, lakini kwa sasa hakuna kilichoonekana. So nilikaa kitandani nikitafakari, nikijua kwamba safari yangu ya mafanikio ilikuwa imeanza, lakini kila hatua ya kwanza haikuonyesha vikwazo vyovyote vilivyokuwa mbele. So kadri nilivyokuwa nikijiuliza ni lini nitapata matokeo yoyote, nilihisi msisimko wa ajabu. Hii ilikuwa ni mwanzo tu, mwanzo wa hadithi yangu mpya, lakini bado kuna siri nyingi zilizo ndani ya kila hatua. Nilijua bila shaka kila kitu kilikuwa tayari, lakini kwa sasa yote yalionekana tulivu. So nilipitwa na usingizi na niliposhtuka tu tayari ilikuwa ni asubuhi. Niliamka na kutoka nje baada ya mambo yote. Msese akaniambia sasa naweza kurudi nyumbani. Hivyo akanipatia pesa na kunisindikiza hadi stendi ya mabasi na hatimaye narudi kijijini kwetu Serengeti. Mimi sikujua huo utajiri utakuja vipi na kwa njia gani. Hivyo nilikaa na kusubiri nini kitatokea. Wakati wote huo nilikuwa nikitamba kwa watu kwamba ipo siku kila mtu ataniheshimu. Na kila mtu aliniona kama ni mtu ni kama niliyechanganyikiwa tu. Wakati wote huo nikawa na mawasiliano mazuri sana na Ashu, na hatimaye tulianzisha mahusiano na kuwa wapenzi. Nilimshangaa sana yule binti, kwani wenzake waliniona mimi sifai, ila yeye amekuja hapo hapo kwangu. Kikweli ile hali ilinifanya nimpende sana na kumsahau kabisa Kwege. Zikapita zaidi ya wiki mbili, lakini hakuna kilichobadilika. Hatimaye nilikata tamaa sasa, kwa sababu sioni chochote kinachobadilika kwenye maisha yangu, na kuhisi labda Msese atakuwa amenidanganya tu, yawezekana utajiri wake ameupata kwa njia zingine kabisa. Na pindi nilipokuwa nampigia simu kumuuliza yeye kwamba yani inakuwaje kwaje mpaka si bado kimya, lakini aliishia tu kusema kwamba niwe mvumilivu, kwani hakuna kitu kirahisi kwenye haya maisha. Basi bwana, siku ziliendelea kwenda mbele na mimi sikuona badiliko lolote la maisha yangu zaidi ya ugumu kuongezeka tu wa maisha. Na hata yule mdogo wangu ambaye angalau alikuwa akinipigia simu kwa salamu tu, naye akawa kimya kabisa. Yaani kiufupi, aliyekuwa upande wangu alibaki ni rafiki yangu tu Chobwedo. Mama yangu pamoja na Ashu ndio nao pia waliweza kubakia, ila wengine wote waliona ni kama takataka tu. Basi siku moja wakati nipo nimekaa nje nikiwaza maisha yangu kwamba mwisho wake ni nini, mara simu yangu ikaita na nilipoangalia alikuwa ni Msese ananipigia. Basi nilipokea na kuanza kuongea naye. Hey Msese, habari yako see? Maana naona leo umenikumbuka rafiki yangu.
Ah, salama tu. Kwa nini unasema hivyo? Mbona mimi mara kwa mara huwa nakumbuka tu kaka?
Ni kweli, ila una muda mrefu sana haujanikumbuka ise.
Ni majukumu tu ndugu yangu, ila usijali, tuko pamoja.
Sawa, haya niambie Msese, kuna jipya gani?
Ah, hakuna jipya. Ila nilikupigia simu ili niweze kukuambia kwamba je, unakumbuka?
Kukumbuka nini tena kaka?
Ah, kesho ndo siku yako ya kupeleka ile pesa kwa mzee cha urembo, au umesahau?
Ninyamaza kwa muda na kufikiria. Ni kweli kesho ndo ilikuwa siku yenyewe, ila kwa mimi moyoni mwangu nilishakata tamaa kabisa, na kwamba yule mzee anaweza nisaidia mimi nikawa tajiri, sidhani kama anaweza. Hivyo sikuwa tena na wazo la kupeleka hiyo 200, maana sijaona utajiri wowote zaidi tu ya kwamba maisha yangu yamezidi kuwa magumu. Ase Msese, sikiliza, mimi siwezi kupeleka hiyo pesa kwa maana haina maana yoyote. Ni mwezi sasa, lakini maisha yangu yamekuwa ni magumu kuliko hata mwanzo. Ha? Sasa na faida gani sasa?
Wazunde, kumbuka kila mwenye subira basi hufanikiwa kaka. We miaka yote mwanangu ulivumilia hali yako. Sasa leo mwezi tu unakata tamaa. Hebu acha zako bwana mtu wangu.
Sawa, acha nijaribu kwa mara ya mwisho nione itakuwaje. Basi tulimaliza pale mazungumzo na Msese, kisha ikabidi tu nijiandae na safari ili kesho niweze kuelekea kwa mzee Chaurembo. Kesho yake asubuhi na mapema nikaianza safari kwa kupanda basi dogo tu ambalo huwa linalala pale kijijini kwetu, na hatimaye nikashuka sehemu ya kukatishia kuelekea kwenye kijiji cha Kigongo kwa kutumia pikipiki, kisha nikaianza safari ya kwa mguu kufika kwa mzee Chaurembo. Njia nzima nilikuwa na hofu sana, kwa maana ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuja peke yangu. Lakini kama mwanaume nilijikaza tu na hatimaye nilifika salama kwa mzee Chaurembo, tena nikiwa hoi kwa umbali wa kutembea. Kama kawaida nikafika na kuingia kwenye kibanda chake, maana kwake ni marufuku kupiga hodi. Nilimkuta akiwa amekaa kama mtu ambaye alikuwa akisubiri ujio wangu. Nilipofika toka niambia kwamba oh, kijana wangu karibu sana. Naona moyoni mwako ukiwa na mafadhaiko makubwa sana. Karibu. Asante sana mzee. Ni kweli usemayo, ila umejuaje kilicho ndani ya moyo wangu? Mzee Chaurembo alinijibu ya kwamba usijali, mimi naweza kuona kila kitu chako kwa sasa, kwa maana wewe umeshakuwa sehemu ya watu wangu. Lakini tuachane na hayo. Vipi, umekuja na ile pesa ambayo nimekuagiza? Nikasema ndio mzee, nimekuja nayo. Mzee akasema oh, sawa, sasa naomba unisikilize kwa umakini mkubwa sana. Toa hiyo pesa kisha umeona hiyo alama kwenye mkono wako? Nikasema ndio, nimeiona mzee wangu. Akasema ehe, sasa chukua hiyo pesa kisha kandamiza kwenye hiyo alama iliyo mkononi mwako. Kisha toa hiyo shilingi 200 na uirushie kwenye kile kibuyu na uhakikishe inaingia ndani. Basi pindi nilipoangalia kile kibuyu, msikilizaji, nijiuliza maswali mengi sana, kwa maana mdomo wa kibuyu ni mdogo na ile sarafu ya 200 ni kubwa. Sasa ingewezaje kuingia mle? Pindi mzee Chaurembo alivyoona nimezubaa, akaniambia kwamba Zundela, naona unajiuliza maswali kwamba hiyo pesa itaingiaje mle. Ondoa shaka, kama jambo lako limekubaliwa basi itaingia bila shaka yote ile. Basi alipomaliza kuzungumza, nikaitoa ile sarafu ya shilingi 200 na kuikandamiza kwenye ile alama. Cha ajabu, baada ya hapo nilichukua ile 200 na kuirusha kwenye kile kibuyu, na baada ile sarafu ya 200 tu kugusa kwenye kile kibuyu ilizama ndani, na nikasikia tu sauti ile inayotokaga kama sarafu zimegongana. Mzee Chaurembo alitabasamu akiniangalia moja kwa moja machoni, kisha akachukua kile kibuyu na kutoa sarafu ile, na kisha akanyoosha mkono kwangu kwa ishara ya kwamba niipokee, yani niipokee. Nilichukua ile pesa kisha akaniambia kwamba Zundela, hiyo pesa niliyokupa pindi utakapotoka hapa na kufika kwako kesho asubuhi, unatakiwa uinuke na ukiwa pale pale kwenye kitanda utasema maneno haya: mcheche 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 ni mkulu mkele. Baada ya kusema hayo tu utairusha kwa juu hiyo pesa na hapo utakumaliza. Sawa mzee wangu, nimekuelewa vizuri tu na naahidi sitofanya tofauti na maagizo yako. Mzee akaniambia kwamba Zundela, hongera sana, hatimaye jambo lako limekwenda vizuri sana. Sasa nenda kafurahie maisha. Samahani mzee, naomba nikuulize kitu. Mwanzo nilikuja hapa ukanifanyia dawa na ukaniambia kwamba sasa maisha yangu yamebadilika rasmi, lakini cha ajabu nimekaa siku zote hizo na maisha yangu ndo yakawa magumu zaidi. Hii imekuwaje? Baada ya kuuliza, mzee alinijibu ya kwamba Zundela, kama unakumbuka ile siku nilikuuliza kama una sarafu ya shilingi 200 lakini hukuwa nayo. Kwa hiyo ile ni sababu iliyokufanya wewe uchelewe kwenye kufanikiwa, ila kwa sasa kila kitu kipo sawa. Sawa mzee, nategemea hivyo, maana mwanzo mpaka nilikata tamaa kabisa. Zundela, usijali. Hii ni ishara tu ya kwamba safari yako ya utajiri imeanza, lakini kumbuka kila hatua unayochukua ina gharama zake. Leo ni rahisi, kesho inaweza kuwa ngumu zaidi. Unamaanisha nini mzee wangu? Zundela, binadamu huwa tunapitia mambo mengi sana na ndio maana tukapewa uwezo wa kuweza kukabiliana na changamoto zetu. Cha muhimu ni kukumbuka tu kufuata yale yote ambayo nimekuelekeza. Msikilizaji, nilijua kwa sasa kila kitu kilionekana tulivu, lakini moyo wangu ulijaa msisimko wa ajabu. Ndio mzee, mimi nitafanya kila kinachotakiwa tena kwa wakati mwafaka, na hata nikifika nyumbani basi lazima niweke kumbukumbu ya tarehe ili nisahau.
Mzee alitabasamu tena kisha akanipa maneno ya kunitia moyo, akaniambia kwamba kila jambo lina wakati wake Zundela. Nadhani huu sasa na wewe ndio muda wako, sasa unaweza kaenda, lakini kumbuka tu ya kwamba unapoanza hatua hii, kila siku itakuwa ni mtihani kwa ujasiri wako na uvumilivu wako. Sasa mzee wangu, hii ni jioni tayari, si bora tu nilale ili kesho ndo nianze safari?
Hapana. Kwa dawa zangu hizi ni leo leo natakiwa uende. Na hii si kwa leo tu, bali kila utakapokuwa unakuja kuleta hiyo sarafu ya shilingi 200 basi ni unakuja na kuondoka. Hivyo cha kuzingatia ni uwe unawahi kuja ili usiondoke usiku.
Basi msikilizaji, mimi sikuwa na jinsi kwa maana ile nilitakiwa kuondoka wakati huo huo. Sasa kwa muda ule ese ulikuwa unatisha, lakini mzee Chaurembo alinipa imani ya kwamba hakuna bala lolote ambalo linaweza kunifika na kwamba nitafika salama nyumbani kwangu. Na kweli nashukuru nilifika nyumbani kwangu salama kabisa, japo ilikuwa ni kama saa 7 za usiku. Nilala usingizi ambao hata mimi mwenyewe sikuelewa ni usingizi wa aina gani. Yaani ni kama mtu ambaye nilipoteza kabisa fahamu zangu. Asubuhi kulipokucha nikaamka na kushuka kwenye kitanda changu, kisha nikatoa ile 200 ambayo nilitoka nayo kule kwa mzee Chaurembo, kisha nikaongea, nikaiweka kwenye ile alama yangu na kuweza kuongea maneno yale ambayo amenielekeza yule mzee. Na nilipomaliza kuongea nikairusha ile pesa juu. Kwa mshangao mkubwa sikuweza kuamini kile kilichonitokea mbele yangu, kwani ilikuwa ni ajabu sana kwangu. Nilibaki nimesimama nikitazama juu niliporusha ile sarafu na hatimaye ikatoweka. Macho yangu hayakuamini kile kilichotokea mbele yangu. Sasa nikajiuliza, hii imeendaje endaje sasa? Nijikuta nikizunguka ndani ya chumba changu nikiangalia kila kona. Oh, haiwezekani, pesa imepotea vipi? Basi nirudi kusimama pale pale nilipokuwa, nikanyanyua tena kichwa changu juu. Kimya, hakuna kitu. Sekunde chache zilipita, ghafla kuna kitu kikaanza kusikika juu ya paa. Nilitazama juu kwa haraka kuangalia ni kitu gani iko au ni panya. Kabla sijapata jibu, kitu cha kwanza kikaanguka mbele yangu. Na pili nilipotazama nikagundua ilikuwa ni noti ya shilingi 10,000. Moyo wangu ukashtuka sana, yani imekaaje, yani kwamba nimerusha 200 alafu idondoke shilingi 10,000. Kabla hata sijamaliza nyingine ikaanguka pembeni, alafu nyingine na nyingine tena. Mvua ya pesa ikaanza kunyesha ndani ya nyumba yangu. Yaani ndani ya chumba changu hicho. Noti za 10,000 10 kila upande, juu ya kitanda, chini ya sakafu, kila sehemu kwenye chumba changu. Nikasema hapana, hii sio kawaida. Lakini pesa ziliendelea kushuka bila kusimama. Nikanyosha mkono wangu sasa, nikaishika moja. Ilikuwa ni noti halisi kabisa. Nikaishika vizuri, nikaikunjua, ni 10,000 kweli. Nikacheka kidogo bila hata kujua nacheka nini. Niliangalia juu tena. Noti bado zilikuwa zinashuka taratibu. Nilianza kuzikusanya haraka. Kitanda sasa ikajaa pesa, sakafu ikajaa pesa. Nilisimama katikati ya chumba nikizunguka kutazama hizo pesa namna ambavyo zimejaa. Kwa mara ya kwanza moyoni mwangu nikasema ya kwamba hii sio ndoto, hii ni kweli. Basi nikaa kitandani nikiwa nimechoka na mshangao, macho yangu yakizunguka chumba chote, pesa kila sehemu. Nilijilaza pale pale juu ya zile pesa, moyo wangu ukiwa umejaa furaha ambayo sikuwahi kuipata. Baada ya muda nikiwa bado juu ya zile pesa, kwa sekunde chache nilihisi kama vile nipo ndotoni, lakini nilipoinuka kidogo na kushika moja zile noti, nikajua kabisa huu ni ukweli. Nilikaa kitandani nikitazama zile pesa zilizokuwa zimetapakaa kila kona chumba changu. Nilisimama taratibu nikaanza kuzikusanya. Nilijaza mikononi, nikaziweka mezani, nyingine nikaziweka kwenye mfuko, lakini zilikuwa nyingi sana kiasi kwamba hata sehemu ya kuweka haikutosha. Wakati naendelea kujiuliza pesa zote zile nitaziweka kwenye nini, sasa ghafla nikasikia sauti nje ikiniita ikisema, Zundela, ina maana bado umelala mpaka saa hizi? Nikajibu, hapana, nimeshaamka mbona. Basi nichungulia mlangoni na kumuona Ashu akiwa amesimama mlangoni. Mbona leo mpaka sasa hivi hujatoka kabisa? Kuna nini Zundela? Hebu toka basi nje. Hamna kitu, nipo tu, nakuja sasa hivi. Basi nizunguka haraka ndani ya chumba changu nikitafuta pa kuzificha zile pesa. Da, hizi niziweke wapi sasa? Nikachukua gunia moja hivi la zamani nikaanza kuzitia humo haraka haraka. Nilihakikisha nimezificha vizuri kisha nikatoka nje. Asa Shu alikuwa amekaa pale nje akinitazama tu.
Vipi? Mbona umechelewa sana kutoka? Ndio mpenzi, jana unajua nilichoka sana hivyo nikachelewa kuamka. Ulichoka nini tena? Nilikuwa nimetoka kidogo kutafuta hela. Si unajua tena maisha yangu ya kuungaunga na ukizingatia na kumiliki mtoto mzuri kama wewe, kwa hiyo lazima uhitaji matunzo. Zundela mpenzi wangu, usije ukajitumbukiza kwenye mambo mabaya ujue. Hapana kipenzi, usijali. Kila mara huwa nakumbuka maneno yako. Sawa, njoo ule kwanza. Kula tena? Ina maana umekuja na chakula kabisa ama? Ndio, kile pale kwenye mti. Nilikuja shambani kwako kuletea. Sasa mimi hata sijakukuta, ndio nikaja nyumbani hapa, maana hata simu ulikuwa upokei. Sawa mpenzi, basi naomba unisamehe sana kwa hilo. Basi tulikaa tukila, lakini akili yangu haikuwa pale. Mawazo yangu yote yalikuwa chumbani. Baada ya kumaliza kula, nilimshukuru Ashu, naye akaniaga kwamba anarudi nyumbani maana alitoroka tu, hivyo akichelewa itakuwa shida. Nirudi ndani haraka, nikafunga mlango. Nilifungua lile gunia na kuzitoa zile pesa. Nilianza kuzihesabu moja moja. Kadri nilivyozidi kuhesabu, ndivyo moyo wangu ulivyozidi kwenda kasi. Na nilivyoona ni nyingi sana kuzihesabu, niliamua nikae chini nikizitazama tu. Kwa mara ya kwanza nilihisi kama mimi sasa si yule Zundela wa zamani. Nikachukua simu yangu, nikafikiria kumpigia Msese, lakini nikasita kidogo. Nilikaa kimya kwa sekunde chache, nikainuka nikachukua sehemu ya zile pesa na kuziweka mfukoni. Nilitoka nje nikaanza kutembea kijijini. Watu walikuwa kama kawaida tu, hakuna aliyenijali, lakini ndani yangu nilijua kitu ambacho wao hawajui. Nilikutana na Chobwedo njiani. Chobwedo akaniuliza kwamba, "Oh, Zundela, vipi mwanangu, mbona leo unaonekana umechangamka sana na ukizingatia jana sijakuona kabisa kijijini hapa?" Aisee, nipo kawaida tu rafiki yangu, vipi? Ah, kawaida wapi mwanangu? Wakati nakuona kabisa mambo yamebadilika leo. Ah, kuna kitu bwana. Au umepata pesa nini? Eh? Na mimi rafiki yako unaamua kunificha tu, si ndio? Pesa tena? Mimi na pesa wapi na wapi kaka? Eh? Wakati unajua kabisa hali yangu Chobwedo. Sawa. Ila usisahau mwanangu, kumbuka mimi rafiki yako mwanangu, na sasa hivi una mambo mengi ya kimya kimya. Haiwezekani ukuache wewe hata siku na moja, wewe ni kufa na kuzikana. Basi nilimwaga Chobwedo, kisha nikazama mfukoni mwangu nikatoa burunguti la pesa bila hata kuhesabu nikampa. Chobwedo alikuwa akitetemeka tu asijue aseme nini. Na mimi hapo nikaondoka zangu. Safari ilikuwa ni moja kwa moja kuelekea kijiweni, na nilipofika pale sikujiuliza mara mbili mbili, yani nilimwaga pesa tu na kuondoka zangu. Nikawaacha wakiwa na mshangao mkubwa sana. Basi bwana, niliondoka pale kijiweni taratibu, sasa mikono yangu ikiwa mfukoni. Ilikuwa ni siku ya furaha, furaha ambayo sikuwahi kuisikia hata siku na moja maishani mwangu. Kila nilipokuwa napita, nilikuwa nawaangalia watu kwa macho tofauti tofauti kabisa. Wale wale ambao jana walikuwa hawanijali, leo nilikuwa naona kama niko juu yao. Kimoyomoyo nikajisemea kwamba maisha kweli yanabadilika haraka. Nilipofika nyumbani, nilifunga mlango kwa haraka kama mtu anayeficha siri kubwa sana. Nilikaa kimya kwa sekunde chache huku nikisikilizia mapigo ya moyo. Nilisogea hadi pale nilipokuwa nimeficha lile gunia, moyo wangu ukaanza kudunda tena. Nikavuta pumzi ndefu kisha nikalifungua pole pole. Noti zile zilikuwa pale pale. Nilizishika kwa mikono yangu miwili, nikazinyanyua kisha nikaziachia zianguke juu ya kitanda. Zikatapakaa kila mahali. Nilicheka kicheko cha furaha kweli kweli, nikasema ya kwamba hii ndio pesa sasa. Nilisema sasa nikichukua noti moja na kuiangalia kwa umakini. Kwa mara ya kwanza maishani mwangu nilikuwa na pesa kiasi hiki. Bila shida, bila jasho, nilikaa pale kitandani kwa muda mrefu nikizitazama. Kisha ghafla nikasimama, nikasema hapana, siwezi kukaa nazo tu, lazima nizitumie. Basi nilichukua baadhi ya pesa nikazitia mfukoni. Safari hii sikutoka kama yule Zundela wa zamani, nilitoka kama mtu mwenye kitu. Sasa nilienda moja kwa moja sokoni. Njia nzima watu walikuwa wakiniona tu, lakini hakuna aliyekuwa anajua nini kiko ndani yangu. Nilifika kwenye duka moja kubwa tu la nguo. Muuzaji alinitazama juu chini, akaniambia unataka nini? Nataka nguo nzuri, sio za kawaida. Alinishangaa kidogo akasema unamaanisha zipi yani? Basi nikatoa noti 10,000 na kuziweka mezani. Yaani noti 10,000 nikaziweka mezani, nikamjibu kwamba zile ambazo mtu kama mimi nastahili kuvaa. Asole jamaa akabadilika papo hapo, akasema kwamba oh, karibu sana kaka, karibu sana. Njoo, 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 njoo nikuonyeshe, njoo nikuonyeshe. Basi nilichagua mashati mawili mazuri sana, suruali mpya na viatu.
Nilijivalisha pale pale. Nilipotoka nje ya lile duka, hata mimi mwenyewe nilijishtukia. Sikuwa tena yule Zundela wa jana. Nilikuwa nimebadilika. Sasa kutoka pale nikaelekea kwenye sehemu ya chakula, nikaagiza chakula ambacho sikuwahi hata kufikiria kula. Nyama, wali, soda. Nilikula taratibu nikifurahia tu. Nikajisemea kwamba maisha yanaweza kuwa hivi da. Nilihisi kama nimechelewa sana kuishi maisha haya. Baada ya hapo nikaamua nirudi nyumbani sasa. Watu wakaanza kunitazama, baadhi wakawa wananong'ona, wanasema, "Hey, yule si ni Zundela yule. Hey, mbona amebadilika ghafla? Hey, kapata wapi pesa?" Mimi nilicheka tu kimoyomoyo, hawakujua chochote. Nilifika nyumbani nikiwa nimechoka, lakini nimeridhika. Nilifungua mlango, nikaketi kitandani, nikachukua tena zile pesa. Nikaanza kuzihesabu. Safari hii nilikuwa nazihesabu kwa utulivu zaidi. Nilisimama ghafla na kusema kwamba aisee, hizi pesa ni nyingi sana. Niziacha pale kitandani nikajilaza juu yake. Macho yangu akatazama juu ya paa. Kwa mara ya kwanza sikuwa na mawazo ya shida. Hakuna njaa, hakuna mawazo ya kesho. Yaani ilikuwa ni mimi na pesa zangu. Nilitazama mkono wangu ule wenye ile alama. Nikaushika kidogo, nikakumbuka maneno ya mzee cha urembo ya kwamba kila kitu kina gharama yake. Nilikaa kimya kwa sekunde chache, kisha nikacheka nikasema, hayo ya kesho yatajitazama yenyewe bwana. Basi asubuhi ya siku iliyofuata ilipofika, niliamka nikiwa na tabasamu ambalo hata mimi mwenyewe sikulielewa. Kwa mara ya kwanza sikuamka na mawazo ya njaa wala kazi ya kuungaunga. Badala yake kichwani mwangu kulikuwa na wazo moja tu, leo nitafanya kitu kikubwa. Nilikaa kitandani kwa muda nikitazama lile gunia la pesa. Kisha nikasimama nikasema kwamba hizi pesa hazitakiwi kubaki hapa tu. Lazima zionekane. Nilichukua burunguti kubwa, ni kubwa kidogo tu, nikaweka mfukoni. Nikavaa zile nguo mpya nilizonunua jana, nikajitazama kwenye kioo kidogo kilichokuwa ukutani, nikatikisa kichwa kidogo nikasema, hii sasa ni level nyingine. Basi bwana, bila kuchelewa nilitoka nje na kuelekea barabarani. Hiyo siku bwana, sikutembea kama mtu wa kawaida, nilitembea kama mtu mwenye plani. Nilifika sehemu ambapo magari ya kukodi hupatikana. Kulikuwa na gari moja aina ya Noah. Mhusika alikuwa amesimama pembeni akiongea na watu wengine. So nilimsogelea nikasema kwamba bosi, hii gari ni ya kukodi ama? Nilimuuliza, aliniangalia juu chini akasema kwamba ndio, unataka kwenda wapi? Basi nilitoa noti mbili za 10,000 na kumuonyesha, nikamwambia kwamba leo hii nataka unizungushe kijiji kizima, alafu tunakwenda kwa wazazi wangu. Yule dereva alishtuka kidogo akasema kwamba unasema? Yeah, kama ulivyonisikia. Basi alinyamaza sekunde chache kisha akatabasamu na kusema sawa kaka, panda. Nilipanda kwenye gari kwa mara ya kwanza, niliketi ndani ya gari kama mtu muhimu. Tulianza safari, kijiji chote kiligeuka kuangalia lile gari. Watu walikuwa wanashangaa. Watu wanasema, "Hey, ni nani huyo? Hey, mbona kama yule si ni Zundela yule?" Mimi nilikuwa nafurahia kila sekunde. Tulipofika kwa wazazi wangu, nilimwambia dereva asimamishe, nilishuka. Mamangu alikuwa nje anapika. Aliponiona alibaki kimya. Akanitazama mara mbili mbili kama amini. Ah, Zundela? Ndio mama. Nijibu kwa tabasamu. Alinitazama nguo zangu, akatazama gari, kisha akanitazama tena. Hii ni nini mwanangu? Babangu naye akatoka ndani, alisimama tu akiwa haongei. Nilifungua mlango wa gari nikasema kwamba mama na baba, leo nimekuja kuwachukua kidogo tukazunguke. Waliendelea kunitazama, midomo wazi tu, hawaamini. Niliwaambia kwamba ise, pandeni. Wakapanda, tulianza kuzunguka nao. Njia nzima walikuwa kimya, wanatazama nje tu, wanatazama ndani ya gari, wananitazama mimi. Mwishowe mama yangu akauliza kwamba mwanangu, hizi pesa umetoka nazo wapi? Nitabasamu kidogo nikasema ni msaada tu mama, mambo yameanza kunyoka. Babangu naye akasema kwamba usije ukajitumbukiza kwenye mambo mabaya mwanangu. Nikasema hapana baba, msijali, kila kitu kiko sawa. Basi baada ya kuzunguka niliwapeleka dukani, nikanunua vyakula, nguo, mahitaji yote muhimu. Mama yangu alikuwa anashika kichwa tu huku akisema ya kwamba Zundela, hii ni kweli? Mimi nibaki ninacheka tu nikasema kwamba ndio mama, maisha yamebadilika. Baada ya kumaliza niliwarudisha nyumbani kwao. Waliposhuka kwenye gari bado walikuwa ni kama wako ndotoni. Nilitoa pesa kidogo nikampa mama yangu, nikamwambia hii ni ya matumizi. Mama alinitizama huku machozi yakimtoka. Mama akasema Mungu akulinde sana mwanangu.
Maneno yake yalinigusa, lakini sikusema chochote. Nilipanda tena kwenye gari. Safari yangu ilielekea sehemu moja tu, kwa Ashu. Nilipofika, Ashu alikuwa nje. Aliponiona tu akashangaa akasema, "Hey, Zundela." Akatizama gari, akatazama nguo zangu, akauliza hii ni nini? Nilishuka na kumsogelea nikasema ya kwamba poa tu mpenzi. Basi kwa mashaka akauliza kwamba pesa zote hizi umepata wapi? Nilicheka kidogo nikasema usijali, hii ni msaada tu, ni msaada wa rafiki yangu Msese, mambo yamefunguka kidogo. Basi alinitazama kwa muda, ni kama bado ana maswali hivi, lakini hakusema kitu. Nilimshika mkono wake na kumwambia kwamba Ashu, mimi sitaki kuendelea kuishi maisha hivi tena. Ashu akauliza unamaanisha nini? Nataka kukuoa. Ashu alishtuka sana, akasema nini? Ya, nataka kukuoa haraka iwezekanavyo, alafu tuondoke hapa kijijini. Zundela, una hakika na unachokisema? Ndio. Sasa hivi na uwezo na sitaki kukupoteza. Ashu alishusha pumzi na kunikumbatia. Kiukweli alifurahi sana na alibaki amini tu. Nilimtoa wasiwasi na kumwambia hilo ni jambo dogo sana kwa sasa. Basi nilimwaga na kumwachia kiasi cha pesa nikaondoka. Niliporudi nyumbani baada ya kumshangaza Ashu na wazazi wangu, moyo wangu ulikuwa na msisimko wa ajabu. Siku zote nilijua maisha yangu hayatakuwa rahisi, lakini sasa kila kitu kilionekana kuwa tofauti kabisa. Sijawahi kuhisi furaha kama hii. Kila hatua nilichukua ilikuwa na maana. Sasa nilikaa kitandani nikitazama zile pesa ambazo zilienea kila kona, lakini sio tu pesa ambazo zilibadilisha hali yangu ya maisha, zilibadilisha mpaka mtazamo wangu wa maisha. Nilianza kufikiria kwa busara. Nikapiga simu kwa Msese, nilihisi lazima nimshukuru, lakini pia niahidi kufuata maagizo yake kwa makini. Msese alifurahi sana na kuniambia kwamba Zundela, nadhani umeanza kuelewa thamani ya uvumilivu na ujasiri, lakini kumbuka kwamba pesa hii sio mwisho, ni mwanzo tu wa safari yako. Ukitimiza kwa busara, basi maisha yako yatakuwa bora zaidi. Lakini ikiwa utaanza kutumia bila maelekezo, kila kitu kinaweza kupotea. Basi nishukuru na kumwahidi kuwa nitafuata maelekezo. Pia nilimwomba nisaidie kutafuta sehemu huko aishipo, maana nahitaji kuhama kijijini. Nilianza kupanga ni vipi nitumie sehemu ya pesa hizi. Kwanza nilitaka kununua mavazi mazuri kwa ajili yangu na Ashu. Sasa asubuhi ilipofika, niliamka nikiwa na tabasamu kubwa. Nilivaa nguo zangu mpya, nikajiangalia kwenye kioo. Yaani nilikuwa najisikia kama si Zundela wa zamani tena. Nilikuwa ni mtu mpya, mwenye uwezo na matumaini makubwa. Nikakodi tena gari, nikamwambia dereva kwamba leo nataka tuzunguke kijiji chote kisha twende kwa wazazi wangu. Leo ni siku ya kusherehekea. Basi nilipofika nyumbani niliwaambia wazazi kwamba nina mpango wa kubadili maisha yao, lakini kubwa zaidi nahitaji kuoa na kuhama hapo kijijini, maana rafiki yangu Msese ameahidi kunisaidia nifungue biashara, hivyo inabidi nikakae karibu na anapoishi yeye. Basi wazazi wangu walifurahi sana na kusema kuwa wapo tayari kunipa support. Baba akasema nimkabidhi hilo jambo la kuoa, yeye atatafuta mshenga wa kuweza kufanikisha jambo langu. Nilimpatia lile jukumu babangu, akawa ameenda nyumbani kwa kina Ashu kupeleka posa na majibu akarudi mazuri tu. Tukapangiwa na mahari pale. Sikutaka kuchelewa, haraka sana nikatoa mahari na kupanga tarehe ya kuoa. Sasa habari zangu zilimfikia mpenzi wangu wa zamani ambaye ni Kwege. Akawa amekuja nyumbani kwangu kujaribu kuongea na mimi ili tuweze kurudiana, ila nilimtimua. Kikweli sikutaka kumuona kabisa mbele ya za macho yangu, kwani ni mwanamke ambaye aliingiwa na tamaa, yani na aliniona mimi sio kitu, pasipo kujua maisha hubadilika. Hali yangu mpya ilifanya ndugu walionitenga kuanza kunitafuta na kujipendekeza kwangu. Hata wadogo zangu ambao walikuwa wananiona takataka wakaanza kuniona wa thamani. Kwa kuwa mimi sikuwa na kinyongo, sikutaka kabisa kuweka mambo moyoni, hivyo niliongea nao vizuri kama hawajawahi kunifanyia ubaya. Harusi yangu na Ashu lilikuwa ni jambo la haraka sana. Halikufika hata mwezi tangu niliongelee, kwa kuwa nilikuwa nataka niondoke haraka iwezekanavyo pale kijijini. Baada ya kufunga ndoa, mimi na Ashu tuliondoka kuelekea mjini kwa Msese ili anisaidie kupata mahali pazuri pa kuishi. Basi nilipofika kwa Msese na kumtambulisha Ashu, alishtuka sana kusikia nimeoa. Sasa baadaye akaniuliza ya kwamba aisee, vipi huoni kwamba mke wako anaweza kuwa tatizo katika kutekeleza maagano yako?
Nilimwambia hawezi kuwa tatizo wala kunizuia chochote. Msese akanisisitiza niwe makini kwa maana yeye ameshindwa kuoa kuepuka vikwazo. Sasa siku kadhaa mbele nikawa nimeshapata nyumba yangu sasa, ambayo sasa nainunua kwa msaada wa Msese. Pia nikafungua duka kubwa la mahitaji mbalimbali. Kisha nikawataarifu wazazi hivi karibuni nitaanza kuwafanyia ujenzi wa nyumba mpya. Siku yangu ya kupeleka shilingi 200 nilimwaga mke wangu kuwa kuna mipango ya biashara naifuatilia, hivyo nitarudi siku inayofuata. Kwa wakati huo wazazi, ndugu, jamaa, marafiki na mke wangu walikuwa wanajua nimeweza kufanya yote kwa msaada wa Msese, pasipo kujua nyuma yangu kuna siri nzito ambayo hawakuwa wanaifahamu. Sasa siku moja Ashu aliamua kuniuliza swali ambalo linishtua sana. Alinitizama sana upande wa mkononi kisha akaniuliza kwamba mume wangu, kwani hii ni alama ya nini hapa mkononi? Unajua nashindwa kujua maana nimekuona nayo ghafla tu na sikumbuki kama uliwahi kuniambia umeumia. Ashu alinishika mkono wangu taratibu na kugeuza ili sasa aitazame ile alama vizuri. Kwa sekunde chache nilihisi mwili wangu ukipata baridi. Nilijaribu kutulia, lakini ukweli ni kwamba moyo wangu ulikuwa unapiga kwa kasi sana. Hii ni jeraha tu la zamani, nilimjibu sasa nikijitahidi kuonekana kawaida. Lakini Ashu hakuachia mkono wangu. Akasema kwamba jeraha gani hilo? Mbona sijawahi kuliona kabla? Aliendelea kuuliza, na safari hii alikuwa ananitazama moja kwa moja machoni. Nikameza mate, nilijua kabisa hapa nikiteleza kidogo tu mambo yote yanaweza kuharibika. Usijali sana mama, ni kitu kidogo tu, hakina maana. Labda hukuwa tu umeniangalia vizuri, ila ilikuwepo muda wote. Nilisema hivyo, lakini hata mimi nilijisikia sauti yangu ni kama kitetemeka. Ashu alikaa kimya, hakusema kitu tena, lakini macho yake hayakuacha kunitazama. Niliona wazi kabisa ameanza kunishuku. Na hapo ndipo nilipoanza kupata hofu, ila sikutaka kuonyesha. Ujenzi wa nyumba ya wazazi wangu ilianza rasmi, na nilimkabidhi rafiki yangu Chobwedo ndio awe msimamizi mpaka itakapokamilika. Pia nilimsaidia kiasi cha pesa akafungua biashara ili aendeshe maisha yake. Kijijini kote nikawa gumzo kwa mabadiliko makubwa ya maisha yangu. Hata wale ndugu waliokuwa wamenitenga walizidi kujiweka karibu na mimi. Wadogo zangu ambao walinitenga hawakukauka kuja nyumbani kwangu. Ama kweli maskini hathaminiki. Leo hii Zundela mimi nimekuwa mtu muhimu kwao. Pamoja na yote, bado sikuacha kutimiza agano langu la kila mwezi kwenda kwa mzee Chaurembo. Nilikuwa natafuta dharura za kila wakati ili mke wangu asigundue lolote. Hatimaye miezi ilikatika na ukatimia mwaka mmoja. Mke wangu Ashu akapata ujauzito. Tulifurahi sana. Furaha ya ujauzito wa Ashu ilinifanya nijikute nikimjali zaidi, nikihakikisha hapungukiwi chochote. Kila kitu alichohitaji nilimpatia bila kusita. Lakini ndani yangu kulikuwa na vita. Kila nilipomwona Ashu akinitazama kwa upendo, moyo wangu ulikuwa unaniuma. Nilijua kabisa kuna kitu kikubwa ninamficha. Siku moja usiku tulikuwa tumekaa sebuleni. Ashu alikuwa ameegemea begani kwangu. Basi kwa sauti ya utulivu tu akaniita, nikamuitikia pale. Akasema kwamba unajua kuna kitu kimekuwa kinisumbua sana. Nikamuuliza kitu gani? Alinyanyua kichwa chake na kunitazama kisha akasema kwamba hiyo alama mkononi mwako, yani siamini kama ni jeraha la kawaida. Msikilizaji, nijikuta na kosa la kusema kwa sekunde kadhaa. Akili yangu ilikuwa ikizunguka kutafuta jibu sahihi, lakini hakuna jibu lililoonekana kuwa salama. Mbona unasema hivyo? Kwa sababu nakujua wewe Zunde, na tangu umeanza kubadilika kuna vitu vingi haviko sawa. Sina uhakika, lakini nahisi kama kuna kitu kubwa sana unanificha. Maneno yake yalichoma kama sindano moyoni. Nibaki kumtazama tu, lakini sikujua nianzie wapi. Je, nimwambie ukweli au niendelee kuficha? Kabla sijajibu, ghafla simu yangu iliita. Nilitazama, ilikuwa ni namba niliyojua vizuri sana. Ni mzee Chaurembo. Mapigo ya moyo wangu yakabadilika papo hapo. Ashu aligundua mabadiliko yangu, akauliza kwamba nani huyo? Ni kazi kidogo tu, ngoja nipokee nje. Nilisema hivyo kwa haraka na kuondoka kabla hajaniuliza zaidi. Sasa nilipotoka nje nilipokea simu. Ndio mzee, nilisema kwa sauti ya chini. Upande wa pili sauti nzito ya mzee Chaurembo ilisikika ikisema kwamba Zundela, muda umefika. Baridi ilipita mwilini mwangu, nikauliza kwa hofu ya kwamba muda gani tena mzee? Mzee Chaurembo akasema kwamba kesho si ndio siku ya agano lako la kuleta shilingi 200?
Sasa nataka kilicho changu. Nikamwambia nakumbuka mzee. Mzee akasema sawa sawa, jambo zuri kijana, nilitaka tu kukumbusha. Nikasema sawa mzee wangu. Mzee cha urembo akakata simu. Nilibaki nimeganda kwanza, mapigo ya moyo yalikuwa yako mbio, kwa nikataka yatulie kwanza ndio nirudi kwa mke wangu. Maana ilikuwa ni jambo la ajabu sana mzee cha urembo kunipigia kunikumbusha kuhusu ile jambo. Nilisimama nje kwa dakika kadhaa nikijaribu kutuliza mapigo ya moyo wangu. Kichwa changu kilikuwa kimejaa mawazo. Kwa nini leo? Yaani kwa nini mzee cha urembo amue kunipigia mwenyewe wakati mimi sikuwahi kuchelewa kutimiza kila anachokitaka? Niliporudi ndani, Ashu bado alikuwa amekaa pale pale sebuleni. Alikuwa kimya, lakini macho yake yalikuwa yananichunguza kwa makini zaidi kuliko kawaida. Kwa sauti tulivu akaniuliza kwamba umemaliza? Aliniuliza, lakini ndani yake kulikuwa na uzito. Nikamwambia ndio, ilikuwa ni jambo dogo tu. Alijibu kwa kujifanya kawaida tu, huku sasa nikaa pembeni yake. Hakusema kitu kwa muda, kisha akasema, Zundela, siku hizi unabadilika sana. Maneno yale yalinifanya nijisikie vibaya. Nigeuka kumtazama, lakini macho yake yalikuwa tayari yamejaa mashaka. Nimuuliza unamaanisha nini? Akasema, yani unatoka ni bila maelezo ya kueleweka, simu zako unazificha, alafu hiyo alama yako, mimi si mjinga. Baada ya kuongea hivyo, moyo wangu ulishtuka. Nilitaka kusema kitu lakini maneno hayakutoka. Ukweli ulikuwa ni mzito sana kusema, na uongo ulikuwa unaanza kunishinda. Ashu, kuna mambo mengine si rahisi kuelezea kwa sasa. Kama si rahisi kuelezea, basi ni mabaya, si ndio? Kabla sijajibu, Ashu alinyanyuka na kusema kwamba sawa Zundela, sitakulazimisha, lakini kumbuka tu siri huwa hazikai milele. Basi aliondoka na kuingia chumbani, akaniacha pale sebuleni nikiwa nimeganda. Nilimtafuta Msese na kumueleza ile changamoto yangu. Akasema hana cha kunishauri. Maana yeye aliona hilo swala litamsumbua, ndio maana hakutaka kabisa kuoa. Huku akiniambia kwamba wewe umeshaona matajiri wangapi wengi wanaoa? Hivyo nijitahidi kupambana mwenyewe na swala langu. Basi usiku ule mimi sikuweza kulala vizuri. Kila nikifumba macho, maneno ya Ashu yalikuwa yanarudi kichwani mwangu. Asubuhi ilipofika, niliamka mapema sana kabla hata Ashu hajaamka. Nilijiandaa kimya kimya na kutaka kuondoka nyumbani bila kumwaga. Nilijua leo sitakiwi kuchelewa. Lakini kabla sijatoka, Ashu aliamka ghafla na kuniuliza naenda wapi. Nilisimama pale mlangoni kwa sekunde chache. Mikono yangu ilianza kutetemeka. Lakini jitahidi kujikaza, nikasema kwamba naenda kwenye shughuli zangu mapema tu leo. Kuna mambo ya muhimu na wahi kuyafanya. Nilijibu bila hata kumtazama usoni. Akaniuliza kwamba mume wangu Zundela, yani hata kuniaga vizuri huwezi? Basi nigeuka taratibu kumtazama. Kwa mara ya kwanza niliona wazi kabisa kuwa nilikuwa naanza kumpoteza. Usijali, nitarudi mapema leo, nilisema, ingawa hata mimi sikuamini maneno yangu mwenyewe. Hakujibu, aliendelea kunitazama tu. Sasa sikuvumilia tena, nilifungua mlango na kutoka nje haraka kabla hajaniuliza swali lingine ambalo nisingeweza kulijibu. Lakini sasa kabla sijafika mbali, Ashu alitoka chumbani na kunikimbilia. Akanishika shati na kuning'ang'ania, akasema kwamba mume wangu, naomba leo tuende wote. Da, Ashu mke wangu, haupo sawa, inabidi upumzike, eh? Maana mimi na mizunguko mingi. Hebu naomba basi uniache niwahi kwanza. Nilimjibu, lakini Ashu hakutaka kunielewa. Akaniambia kwani kuna kipi namficha, maana kila tarehe hii lazima niondoke na hajui naenda wapi. Aliposema hivyo alinifanya nichukie kuona kuwa kumbe ananichunguza. Ilibidi niwe mkali na kumtaka niachie, lakini Ashu hakutaka nielewa. Lile jambo liliniudhi sana, nilimsukuma niachie. Alidondokea kichwa akawa kimya. Nilishtuka sana. Nikamkimbilia na kumnyanyua. Alikuwa kimya tu. Alikuwa amepoteza fahamu. Nilijikuta nachanganyikiwa ghafla. Nilimbeba na kukimbia naye nje. Nimuita mlinzi anisaidie kufungua mlango wa gari, kisha akanifungulia geti na kumkimbiza hospitali. Dakika zilionekana kama saa. Kila mtu aliyekuwa akipita pale hospitalini alionekana kama ananihukumu tu. Macho yao yalikuwa ni kama yanasema umemfanyia nini mke wako? Nilijikaza, lakini ukweli ulikuwa wazi. Nilikuwa nimevuka mstari. Nilishinda pale hospitali mpaka usiku. Baada ya muda mrefu daktari aliniita. Nilinyanyuka haraka kumfuata. Nilimuuliza dokta ya kwamba, dokta, hali ya mke wangu ikoje?
Daktari akasema kwamba kwa sasa hali yake imetulia, lakini alipata mshtuko mkubwa kichwani, kwa hiyo tumemweka chini ya uangalizi. Nikamwambia daktari, vipi naweza kumuona? Daktari akasema ndio, lakini usimchoshe. Basi nilimpeleka alipo mke wangu. Ashu alikuwa amelala kitandani akiwa amefungwa bandage kichwani. Nisogea karibu yake polepole, nikakaa pembeni ya kitanda. Nilimuita nikasema kwamba Ashu mke wangu. Hakuitika. Sasa simu yangu ilianza kuita ghafla. Nilipoangalia jina lililokuwa linaonekana lilifanya moyo wangu usimame kwa sekunde chache. Alikuwa ni mzee Cha Urembo. Nilisita kuipokea. Lakini simu iliendelea kuita mfululizo. Hatimaye nilipokea na kuweka sikioni. Mzee akauliza kwamba uko wapi Zundela? Nikamjibu nipo hospitali. Mzee alishtuka akasema hospitali? Si nilikwambia leo ni siku muhimu sana. Usinifanye mimi nikufuate mwenyewe. Aliniambia. Nilihisi hasira na hofu vikichanganyikana ndani yangu. Kwa sauti ya chini lakini yenye msisitizo nikamjibu ya kwamba mke wangu ameumia, yupo katika hali mbaya. Mzee lakini hakujali, akasema ya kwamba oya Zundela, chagua maisha yako ya sasa au maisha yako ya baadaye. Alisema kwa ukali. Maneno yale yalinikata kama kisu. Niligeuka kumtazama Ashu aliyekuwa amelala bila fahamu. Alafu nikatazama mlango wa chumba. Uamuzi niliokuwa natakiwa kuufanya haukuwa kawaida. Lakini nilijiuliza kwa muda ule, nawezaje kufika huko alipo mzee Cha Urembo? Nilikata simu, moyo wangu ulikuwa unapiga kwa nguvu huku sasa kichwa changu kikijaa mawazo. Je, nimchague Ashu au nifuate kile kilichokuwa kimenifikisha hapa? Nisimama polepole, macho yangu yakatua tena kwa Ashu, kisha nikasema kwa sauti ya chini ya kwamba samahani mke wangu. Basi nikaanza kuelekea mlango, ghafla Ashu akakohoa. Nilimsogelea Ashu nijaribu kumuongelesha ila alikuwa kimya. Nikaenda kumuita daktari akaja kumwangalia. Akaniambia nikamwangalizie chakula kantini ya hapo hospitali. Sasa hadi muda huo chakula kilikuwepo. Nilimletea nikamlisha kisha kalala. Sasa daktari akaniambia nimwache apumzike. Sasa usiku ule haukuwa kawaida msikilizaji. Nilikaa kimya, macho yangu yakitazama dari huku sasa mawazo yakinijaa. Maneno ya mzee Cha Urembo yalikuwa bado yananigonga kichwani. Ahadi, masharti na ule utajiri ambao nilikuwa nimeanza kuuonja. Ghafla nilisimama nikasema hapana, siwezi kupoteza kila kitu hivi hivi. Basi bila kuchelewa, nilichukua funguo za gari. Nilijua kabisa moja ya masharti ilikuwa ni kutotumia gari, lakini nilijifariji moyoni. Nikasema ni usiku sana, kutembea ni hatari. Nikifika mahali tunapoishiaga na gari nitatumia gari tu mpaka kwake. Atanielewa tu bwana. Basi niliwasha gari na safari ikaanza. Barabara ilikuwa kimya kabisa. Upepo ulikuwa ni mkali na giza lilitanda kila upande. Kadri nilivyozidi kusonga mbele, ndivyo moyo wangu ulivyozidi kuwa mzito, kama kuna kitu kilikuwa kinanionya nirudi nyuma. Lakini tamaa ya utajiri ilinifanya nipuuze kila ishara. Niliendesha usiku kucha, kulipopambazuka nilifika kwenye eneo la mzee Cha Urembo. Nilishuka kwenye gari polepole, nikavuta pumzi ndefu, kisha nikaanza kuelekea mlangoni. Hata kabla sijagonga, mlango ulifunguka wenyewe. Nisimama ghafla. Mbele yangu alisimama mzee Cha Urembo. Akanitazama kwa jicho kali, akasema umechelewa. Sauti yake ilikuwa ni nzito, yenye hasira. Nilitetemeka kidogo nikasema samahani mzee. Akasema umechelewa. Ulipaswa uje jana. Ninyamaza, sikujua niseme nini. Kisha macho yake yakaelekea pole pole mpaka kwenye gari langu. Akasema kwamba na umefanya kosa lingine. Nilihisi jasho likinitoka. Cha Urembo akasema kwamba umevunja sharti la msingi sana. Nilikwambia uje kwa miguu, lakini umekuja kwa gari. Alisema kwa hasira. Moyo wangu ulianza kudunda kwa nguvu. Bila kufikiria, nilipiga magoti mbele yake nikasema tafadhali mzee, naomba unisamee, sikujua nitakosea hivi. Tafadhali usiniondolee kila kitu. Sina tena maisha bila huu utajiri. Niliongea kwa sauti ya hofu na majuto. Aliniangalia kwa muda mrefu, kisha akageuka na kuanza kutembea polepole kuelekea ndani. Akasema simama na unifuate. Basi niliingia ndani, huku tu namfuata nyuma yake. Kama kawaida tu, ndani kulikuwa na giza la ajabu na harufu nzito isiyoeleweka. Nilikuwa natembea kwa hofu, kila hatua ikiwa ni nzito kama nimefungwa minyororo. Tulipofika ndani aliketi, mimi sasa nilisimama mbele yake nikitetemeka. Cha Urembo akasema kwamba umevunja masharti mawili.
na kila kosa lina gharama. Nikasema ni gharama gani mzee? Mimi nitafanya chochote tafadhali sana. Alitabasamu kwa mara ya kwanza, lakini tabasamu lile lilinipa hofu zaidi kuliko hata hasira yake. Alisimama polepole na kunisogelea, kisha akasema kwamba kama unataka kubaki na utajiri wako lazima ulipe. Nikasema niko tayari mzee, niko tayari. Mzee Chaurembo akasema kwamba gharama yake ni mtoto aliye tumboni mwa mkeo. Baada ya kusema hivyo, nilihisi mapigo ya moyo yameongezeka. Nimwambia kwamba mzee, unasema? Hapana, hilo haliwezekani. Lakini hakubadilika hata kidogo. Akasema kwamba chagua Zundela, utajiri wako au mtoto wako. Nilinyamaza sasa. Kwa mara ya kwanza nilihisi wazi kabisa nimeingia kwenye mchezo ambao siwezi kushinda. Sauti ya mzee Chaurembo ilirudia tena akiniambia kwamba Zundela, chagua. Aisee, mwili wangu ulibaki kutetemeka tu. Akili yangu ilianza kurudi nyuma. Ilianza kurudi nyuma hadi hospitalini. Taswira ya Ashu ilijitokeza ghafla akilini mwangu. Amelala kitandani, yupo dhaifu, tumbo lake, mtoto, damu yangu. Ai! Nilifumba macho kwa maumivu, nikasema hapana, hii haiwezekani. Nijisemea kimoyomoyo hivyo, lakini upande mwingine wa moyo wangu ulianza kusema kwa sauti ya kishawishi kwamba bila utajiri utarudi kule kule, umaskini na mateso. Je, utaweza kumtunza huyo mtoto? Haya, vipi kuhusu Ashu je? Mzee Chaurembo akasema kwamba usifikirie sana, wengi walishindwa hapo. Waliochagua kiusahihi leo wanaishi kama wafalme. Sasa kwa sauti dhaifu nikamuuliza mzee Chaurembo kwamba na waliokataje? Mzee Chaurembo alicheka akasema hawapo tena. Ah! Mwili wangu ulipata baridi kali ghafla. Nikasema kwamba mzee, naomba nipatie muda mzee. Hata siku moja tu mzee, naomba nipatie mzee. Naomba, nahitaji muda wa kufikiria. Alinitazama kwa makini, ni kama anachunguza nafsi yangu. Alafu akasema kwamba siku moja. Lakini kumbuka, muda ukipita si tu tajiri utapotea, bali hata huyo mtoto hatabaki salama. Nilishtuka nikasema nini? Mzee akasema nenda, kesho nipe jibu lako. Basi nitoke nje haraka sana, moyo wangu ukidunda kama ngoma. Nilipoingia kwenye gari, mikono yangu ilikuwa ikitetemeka sana kiasi kwamba yani nilishindwa hata kuwasha gari kwa sekunde kadhaa. Kwa sauti ya chini nikajisemea kwamba aisee, nimejiingiza kwenye nini hiki? Eh? Safari ya kurudi hospitalini ilikuwa ndefu kuliko kawaida. Kila dakika ilionekana kama saa. Yaani nilifika muda ukiwa umeenda sana. Nilipofika hospitalini, nilienda moja kwa moja hadi chumbani kwa Ashu. Nilipofungua mlango taratibu, nilimkuta amelala. Nilimsogelea nikaketi pembeni yake. Mkono wangu ulienda polepole hadi kwenye tumbo lake. Macho yangu yakajaa machozi. Nilinong'ona nikasema kwamba mtoto wangu, nifanye nini ili nikulinde? Ghafla Ashu alifumbua macho. Akaniuliza kwamba Zundela, kuna kitu kinakutesa si ndio? Nilishtuka nikasema hakuna. Nijibu haraka, lakini macho yangu yaliyojaa machozi yakanisaliti. Ashu alinishika mkono wangu kwa nguvu kidogo akasema kwamba usinifiche, najua kuna kitu kibaya kinaendelea. Basi mimi nilinyamaza tu. Nilihisi nataka kumwambia ukweli wote, lakini kabla sijaongea, ghafla simu yangu ikaita tena. Kutazama aliyekuwa ananipigia ni Msese. Msese alianza kunilaumu kwa yote ambayo nimeyafanya. Na mimi nilimsikiliza tu, nikaona ni kama sasa ananisumbua. Nilishindwa kumjibu chochote. Nikaamua nikate simu. Niliapa kamwe sitokubali kupoteza mtoto wangu. Sitowasiliana na Msese wala Mzee Chaurembo kuanzia muda huo. Sasa nikaamua tuame na tupokuwa tunakaa. Ashu alinioji sana kuwa napitia nini, lakini sikuweza kabisa kufunguka. Baada ya kufanya ule uamuzi mgumu wa kubadilisha namba zangu zote za simu na kukata mawasiliano kabisa na Msese pamoja na Mzee Chaurembo, maisha mapya yakaanza. Siku ziligeuka wiki, wiki zikageuka mwezi, miezi miwili ilipita na cha ajabu hakuna kilichotokea, hakuna hata simu, hakuna mtu kututafuta, hakuna ishara yoyote hatari. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, nilijihisi ni kama nimepata amani ya moyo. Sasa Ashu alikuwa akizidi kuwa na afya nzuri. Tumbo lake lilikuwa linaonekana wazi sasa. Kila nilipoliangalia moyo wangu ulijaa furaha na hofu kwa wakati mmoja. Sasa usiku mmoja tulikuwa tumelala. Tulikuwa tu tumekaa pamoja. Akaniambia asante Zundela. Ashu alisema kwa sauti ya upole, nikasema nini tena? Nimuuliza kwa tabasamu, akasema kwamba kwa kila kitu nahisi uko mbali na mawazo siku hizi, lakini bado unanilinda. Maneno yake yalinichoma moyoni, nijilazimisha kutabasamu tu, nikasema ya kwamba nitakulinda hadi mwisho. Basi tulipiga story mbili tatu, tukalala. Ilikuwa ni majira ya saa 9 usiku. Usingizi mzito ulikuwa umenichukua. Ghafla nikaanza kuamshwa na Ashu. Akaniambia Zunde, Zundela. Nilishtuka kutoka usingizini, nikamkuta Ashu alikuwa amekaa kitandani, machozi yakimtoka, mwili wake ukitetemeka. Nikasema Ashu, nini mke wangu? Ashu alinishika mkono kwa nguvu sana na kusema ya kwamba natokwa na damu. Niruka kitandani kwa mshtuko. Nilipowasha taa nikakuta mashuka yote yalikuwa yamelowa damu, yote, damu nyingi sana. Ai. Mwili wangu ulianza kutetemeka, nikasema hapana, hii haiwezekani. Nijikuta nikisema kwa hofu. Ashu alianza kulia kwa maumivu, akasema Zunde naumwa, mtoto wangu Zunde. Maneno yake yalinipasua moyo. Sikupoteza muda, nilimnyanyua haraka kisha nikamkimbiza hadi kwenye gari. Moyo wangu ulikuwa unapiga kwa kasi ajabu. Niliendesha gari kwa mwendo wa kasi kuelekea hospitalini. Nilifika hospitalini kama kichaa. Nisimamisha gari vibaya na hata mimi sikujali. Nilimbeba Ashu haraka haraka huku sasa akilia kwa maumivu makali, damu ikiendelea kumtoka. Nilipiga kelele kwa nguvu nikasema kwamba dokta, dokta tafadhali. Wauguzi sasa walikuja haraka wakamchukua Ashu kwenye machela na kumkimbiza ndani. Nijikuta nimesimama pale nje, mikono yangu imejaa damu, damu ya mtoto wangu. Moyo wangu ulikuwa unaniuma vibaya sana. Dakika zilionekana kama masaa. Nilikuwa napiga hatua huku na huku, yani kama ni mtu aliyepoteza akili. Baada ya muda daktari alitoka, kulikuwa kumeshakucha, uso wake haukuwa na habari njema. Nilimsogelea kwa haraka nikasema, dokta, mke wangu yuko salama na vipi mtoto? Alinyamaza kwa sekunde chache, kisha akasema kwa sauti ya chini ya kwamba samahani, hatukuweza kuokoa mtoto, ujauzito umeharibika. Nilishtuka nikasema hapana dokta, hiyo haiwezekani. Miguu yangu ililegea, nilidondoka chini, machozi yakinitoka bila kujizuia. Mtoto wangu ameondoka. Nilikimbilia ndani ya chumba, nilimkuta Ashu amelala kitandani, macho yake yamejaa machozi, uso wake umechoka. Aliponiona alianza kulia zaidi, akasema Zunde, mtoto wetu. Msikilizaji, sikuweza kujizuia. Nilimkumbatia kwa nguvu huku nikilia kama mtoto mdogo. Nikasema ya kwamba samahani sana, nisamehe sana. Nilikuwa narudia rudia tu maneno hayo. Hasira ilinijaa, hasira kali ambayo sijawahi kuhisi maishani mwangu. Sasa muda huo huo nilitoka hospitalini, nilipanda gari. Sikuendesha kama kawaida, nilikuwa naendesha kwa hasira. Nilifika kwa mzee cha urembo, niliingia kwa hasira. Alikuwa amekaa kama vile ananisubiria. Akasema kwamba oh, nilijua utakuja tu tena Zundela, karibu. Nilimsogelea kwa hasira sana, nikasema kwamba wewe ndio umefanya haya, si ndio? Umeua mtoto wangu, si ndio? Nilisema kwa hasira. Mzee akasema ya kwamba oh, mimi nikupatia nafasi ukakimbia. Mzee, mzee nitakuua. Nilimsogelea kwa jazba, lakini hata hakushtuka hata kidogo. Akasema kwamba huo ni mwanzo tu Zundela. Nikasema nini? Nimuuliza kwa sauti ya hasira na hofu. Mzee cha urembo akasema kwamba huwezi kunikimbia. Ulikubali masharti ukayavunja. Kila kitu na gharama yake. Nikasema uongo, mimi sijawahi kukubali kila kitu kama hicho bwana, mimi sijawahi kukubali. Najitetea. Mzee cha urembo akasema kosa lako ni kufikiri unaweza kutoka salama. Msikilizaji, maneno yake yalikuwa ni kama sumu. Akasema kwamba lazima ulipe deni lako au utapoteza kila kitu ulichobaki nacho. Nikasema kwamba sitokubali, nimepoteza mtoto wangu tayari. Nipiga kelele kwa maumivu. Mzee cha urembo kwa sauti ya kutisha akasema kwamba na bado. Hapo nilichanganyikiwa kabisa. Sikuona tena sababu ya kubaki pale. Niligeuka na kutoka nje kwa hasira kali. Nilipanda gari nikaondoka kwa mwendo wa kasi sana. Barabara ilikuwa tulivu tu, lakini kichwani kwangu kulikuwa na kelele nyingi. Maneno yake yalikuwa yanarudia rudia tu kwamba huo ni mwanzo tu. Hasa nilikanyaga mafuta zaidi. Nikasema ya kwamba nitalimaliza tu hili kwa njia yoyote ile. Basi ghafla Nikaona giza mbele yangu. Nilijaribu kufunga breki lakini ilikuwa tayari nimechelewa. Nikapata ajali, nikazima. Sijui ni muda gani tu ulipita. Nilianza kusikia sauti kwa mbali. Ni kama watu wanazungumza hivi. Mwili wangu ulikuwa ni mzito sana. Nilijaribu kufumbua macho polepole. Mwanga mkali ulinipiga usoni. Nilisikia mashine zikitoa sauti pembeni yangu. Ni sauti ya kubipu. Niligeuza macho yangu taratibu. Nilikuwa ICU, mwili wangu umejaa mirija. Nilijaribu kuongea lakini sauti haikutoka. Nilijaribu kusogeza mkono wangu lakini haukutikisika vizuri. Maumivu yalikuwa ni makali mwilini wangu, yani mwili wangu wote ulikuwa una maumivu. Sauti ya muuguzi kwa mbali nilisikia ikisema ya kwamba dokta amezinduka. Niliona kivuli cha daktari kinisogelea, kisha kwa sauti ya utulivu akaniuliza kwamba Zundela, unaweza kunisikia? Nilijaribu kuitikia lakini nilitoa mguno mdogo tu. Kichwa changu kilikuwa ni kizito, lakini kumbukumbu zilianza kurudi polepole. Ashu, mtoto, mzee cha urembo, ajali. Ghafla mapigo ya moyo wangu yaliongezeka. Dokta akasema kwamba relax, usijaribu kuongea. Lakini ndani yangu kulikuwa na hofu kubwa. Ashu yuko wapi? Nijaribu tena kuzungumza, safari hii ni kwa nguvu kidogo, nikaita Ashu. Sauti ilitoka kwa tabu sana. Dokta akasema kwamba yuko salama. Baada ya muda nilitolewa pale ICU nikawekwa wodi ya kawaida. Mke wangu Ashu pamoja na ndugu zangu walikuja kuniona. Ilikuwa ni huzuni sana, kila mtu alikuwa analia kivyake. Niliwaambia wasilie, nitakuwa sawa. Basi sikuweza kunyanyuka kabisa, mdoto nilikuwa ni mtu wa kulala tu. Baada ya siku kadhaa nikiwa nipo mwenyewe wodini, ghafla mzee cha urembo aliingia. Alisimama pembeni yangu, nishtuka sana. Mzee cha urembo akasema kwamba nilikwambia huwezi kunikimbia Zundela. Nilijaribu kupiga kelele lakini sauti haikutoka. Cha urembo akasema kwamba ulipoteza mtoto, sasa unaanza kuelewa uzito wa deni lako. Aliendelea kusema hivyo, macho yangu yalijaa hasira lakini pia hofu. Nijikaza nikauliza kwamba unataka nini kutoka kwangu? Alisogea karibu zaidi hadi uso wake ukawa karibu na wa kwangu. Kisha akasema kwamba safari hii hutachagua wewe. Nitakuja tena na nitachukua kile kilichobaki. Alisema hivyo, hapo ndo nikagundua itakuwa hata ajali niliyopata yeye amehusika. Basi siku kadhaa mbele, siku moja bwana, ilianza tu kama siku nyingine, lakini sikujua ndio siku ambayo maisha yangu yangezidi kuwa mabaya kabisa. Nilikuwa bado wodini, nikiwa nimelala bila hata uwezo wa kunyanyuka. Mwili wangu ulikuwa ni mzito kama jiwe. Nilihisi yani ni kama nipo kwenye mwili ambao si wangu. Asubuhi hiyo daktari aliingia akiwa na wauguzi wawili pamoja na Ashu, pamoja na wazazi na ndugu zangu. Uso wake ulikuwa na huzuni fulani hivi, yaani ni ule ambao tayari unakwambia kuna kitu kibaya kinakuja. Sasa daktari alisimama pembeni yangu akavuta pumzi ndefu na kusema kwamba Zundela, tunahitaji kuzungumza. Baada ya kuniambia hivyo, moyo wangu ulianza kupiga kwa kasi. Nikauliza kuna nini dokta? Alinyamaza kwa sekunde chache kisha akasema ya kwamba ajali uliopata ilisababisha kuvunjika kwa uti wa mgongo. Nilimtizama bila kuelewa vizuri, nikauliza kwamba unamaanisha nini? Dokta akasema inamaanisha huwezi tena kusimama, huwezi kukaa wala kutembea. Kuanzia sasa utahitaji kulala muda wote. Maneno yake yalinishtua sana. Nikasema hapana dokta, hiyo haiwezekani, mimi bado ni kijana, bado na maisha. Lakini msikilizaji, ukweli ulikuwa tayari umeshanifikia. Machozi yalianza kunitoka taratibu. Kwa mara ya kwanza maishani mwangu nilihisi nimeharibikiwa kabisa. Ashu aliyekuwa pembeni yangu alianza kulia kwa sauti ya uchungu. Uso wake ulikuwa umejaa maumivu, lakini bado alijaribu kuwa imara kwa ajili yangu. Wazazi na ndugu zangu walikuwa kimya, kila mtu akilia kivyake. Moyo wangu ulianza kujilaumu. Kila kitu kilianza kurudi akilini mwangu. Mzee cha urembo, maagano, mali ya haraka, njia za giza. Nilifumba macho yangu kwa uchungu mkubwa sana. Nilifanya makosa. Nilitaka kuwa na maisha mazuri haraka, nilitaka pesa, nilitaka heshima, lakini sikujua kuwa nilikuwa nauza maisha yangu mwenyewe. Siku zilipita, nilipelekwa kila hospitali, kila juhudi, lakini sikupata ahueni wala kupona. Baada ya kutoka hospitalini nirudi nyumbani, niliamua kuelezea ukweli. Kila mtu alilia kuliko kawaida.
Na cha kushangaza zaidi, mali yangu ilianza kupukutika. Biashara zilianza kufeli moja baada ya nyingine. Pesa zilipotea kwa njia ambazo hata sikuweza kuelewa. Watu waliokuwa karibu yangu walipotea. Wengine walinikimbia, wengine walinicheka. Ndani ya muda mfupi tu nirudi pale pale nilipotoka, maskini, mnyonge na sasa mlemavu. Yaani nilipokuwa nimerudi nyuma zaidi ya hata nilipokuwa. Nililala kitandani siku nzima nikitazama dari, nikifikiria maisha yangu. Lakini katikati ya giza lote hilo kulikuwa na mwanga mdogo. Ashu. Hakuwahi kuniacha hata siku na moja. Alinilisha, aliniogesha, alikaa pembeni yangu hata usiku kucha. Ndugu zangu pia walijitahidi kadri wawezavyo, hawakuweza kunitenga tena baada ya kuona ninachopitia. Hapo ndipo nilianza kuelewa kitu kimoja. Utajiri wa kweli haukuwa pesa. Ilikuwa ni watu waliobaki pembeni yangu wakati kila kitu kimeondoka. Siku moja usiku nilikuwa nimekaa kimya tu, kwa maana ya kulala tu, nikitazama dirishani, nilitoa machozi kimya kimya. Nikasema, Mungu, naomba unisamehe. Naomba unipatie nafasi nyingine, hata kama si ya kutembea, basi ya kuishi kwa amani. Usiku ule ulikuwa ni mrefu kuliko yote niliyowahi kuishi. Nilifumba macho yangu kwa nguvu, lakini kumbukumbu hazikuacha kunitesa. Sauti ya mzee cha urembo ilirudi tena kichwani mwangu ikisema ya kwamba chagua Zundela. Sasa ndipo nilielewa, sikuwa nimechagua maisha, nilikuwa nimechagua uharibifu wangu mwenyewe. Machozi yalinitoka kwa wingi kuliko kawaida. Nilihisi aibu kubwa sana. Kama ningesubiri, kama ningekuwa mvumilivu, kama nisingekimbilia njia za mkato, nisingefika hapo. Lakini sasa nilikuwa nimechelewa. Kwa hiyo safari yangu inaishia kitandani, msikilizaji. Moyo wangu ulikuwa umejaa tamaa, ulimalizika kwa majuto, na somo langu likabaki wazi kwa kila mtu. Maisha haraka yana mwisho haraka. Njia za mkato zina gharama kubwa kuliko unavyodhani, na wakati mwingine unapogundua kosa lako huwa umechelewa sana. Nipo kitandani nikaona nikusimulie maisha yangu na mpaka hapa nilipofikia. Sina la ziada. Bye bye. Msikilizaji, nami hapo nimefika mwisho. Niliyekusimulia hii simulizi ni Lucas Lumbasi. Naamini kuna vitu utakuwa umejifunza. Mtayarishaji Kitifefe, niseme tu God be with you till we meet again. Bye bye.